Salimu ndugu yangu kupitia jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Naitwa Mchungaji Praygod Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT. Nachunga nyuma tu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Changanyikeni. Kanisa linaitwa EAGT Jesus Village. Leo tena ni wakati mzuri ambao Bwana ametuweka asubuhi njema kabisa hii. Tumepewa nafasi ya kuwahi kusikia sauti ya Mungu. Neno la Mungu tunalita neno la siku. Neno ambalo linaweza natupa uamsho wa kimungu, kuwaza Mungu tangu asubuhi tunapoanza siku. Kwa kweli linaendelea kuwa sehemu ya maisha yetu, lakini linaanza na siku ile tulivyolisikia, linaanza kutembea ndani yetu. Nataka nimuombe Mungu alafu tuanze somo letu. Baba Mungu, niko tayari kama ambavyo umeniamsha, tayari kwa kutumika. Niko tayari kama chombo cha kutumiwa na wewe kabisa. Roho Mtakatifu apate kunena ndani yangu na mimi niweze kuyanena ulionena ndani yangu kwa kinywa hiki kwa ndugu zangu, ili sauti yako iwafikie watu wako kama vile ulivyowakusanya na ulivyowaweka tayari kusikia. Sema nasi sote Bwana, kupitia jina lake Yesu Kristo nimeomba, amina. Somo letu la leo nimesema ushuhuda wa aliyokutendea Yesu una nguvu ya kuokoa wengine. Ushuhuda wa aliyokutendea Yesu una nguvu ya kuokoa wengine. Kuna kuhubiri Injili, lakini kushuhudia iko tofauti ya mtu anayenena tu mambo yaliyoandikwa humu, ambaye tunamuita mhubiri wa Injili. Lakini mtu anayeshuhudia matunda, mazao, mambo ambayo yametendwa na ile Injili kwake, akiyashuhudia, akiyasema kwa watu kwamba Bwana amenifanyia hivi, Bwana amenifanyia hivi, Bwana amenifanyia hivi. Yale maneno yale, ule ushuhuda yanazungumza zaidi kuliko maandiko tu. Na ndiyo maana tukisoma maandiko mengine Paulo anasisitiza akisema, mtumishi wa Mungu alisema pale kwamba na injili yangu, neno lile ni kubwa sana. Anasema na injili yangu Anasema injili yangu haikuwa kwa maneno mengi ya saa nzima mbili kuongea tu, bali asema ni maneno yaliyokuwa yamejaa nguvu za Mungu. Nilieleza jinsi ambavyo Mungu anavyofanya, alafu akasimama yeye mwenyewe akawaita watu, yale maneno yakafanya kitu mbele ya wale watu. Kelele za upinzani mara kwa mara zinaletwa. Nimepaona pale Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 mstari ule wa 4. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Kwa dalili za Roho mambo yanaonekana, yanatokea. Watu waliona Paulo anafundisha siku moja darasani, watu wamekaa kule gorofani wanafundishwa neno la Mungu na Paulo. Alafu mtu mmoja akalala saa, yeye anahubiri, yeye anafundisha, alafu yeye akalala usingizi. Alafu akasahau ameketi kwenye dirisha tu wakati walibanana watu. Akasahau kama amelala dirishani pale, ameketi kwenye dirisha, alafu aliporomoka kwa nyuma huko, alipiga chini puu, akafa.
Wakapanda wakamwambia Paulo, ule kuna mtu ameanguka huku nje, ameanguka amekufa. Paulo akaenda akamwita Bwana, kwa jina la Yesu uwe mzima, Bwana akurudishie uhai, mauti achia. Alipomaliza pale yule mtu akawa hai. Anasema maneno, sikuhubiri injili yenye maneno mengi ya Kiswahili kingi na hekima nyingi ya kibinadamu, bali maneno yenye kuleta ishara kubwa za kimungu, dalili za Roho Mtakatifu na nguvu ya Mungu. Zinashuhudia, vile vitu vinashuhudia. Yaani nikueleze ndugu yangu, kama kuna vitu Mungu ameviweka vinaleta uhai wa injili ni ushuhuda. Hata ukitaka kushuhudia tu Mungu alivyokuokoa. Maana watu wote tunasikia injili lakini haituokoi. Lakini mtu mmoja akaeleza jinsi alivyokuwa mpinzani, alafu alipobadilishwa akawa chombo cha Mungu. Wote niliofanya kazi nao benki wanakumbuka. Wakasema hivi, wewe Mgonja, kitu gani kimekupeleka kule kwenye mkutano wa walokole? Nikaambia na mimi sijui wenzangu, nilikuta nimeshaenda. Lakini nilipofika kule nikasikia injili ikihubiriwa, nikaanza kupokea mema ya Mungu 1 2 3. Nikiyataja mema ya Mungu niliyopata, upinzani wa wale watu unaisha. Maana si nilikaa nao, yale matatizo yaliyokuwepo kwangu si waliyaona, alafu si waliona yameisha. Wakasema naona Mungu amekutembelea Bwana. Alafu wale watu baada ya muda waligeuka wakawa watu wa Mungu. Namkumbuka mwanamke mmoja tulikuwa tunaitana Mtani. Mtani yeye ni mtu wa Moshi. Maana mnajua Wapare na Wachaga huko. Wana vitu wanaitana Mtani Mtani. Nikimhubiri anaambia, we Mpare wewe, tumekuja kutafuta hela hapa Mwanza, sio kuhubiri. Usianze kujifanya hapa umeanza kuhubiri injili hapa. Hatukuja kwa ajili ya injili hapa. Tumekuja kutafuta maisha hapa. Ananizomea zomea kila wakati nikihubiri. Nikamgundua pia kwamba naona mambo ya Mungu hayafurahii. Akaniambia, unajua Mtani, hapa nimekuja, si unaona nafanya kazi benki, bado mimi pale ndani nimeacha mbege yangu imeshaiva. Mchana pale kwangu ukija kule uwani kuna watu wanakunywa mbege. Na nyinyi walokole mnasema oh, mbege ni dhambi, mbege ni dhambi. Ndio maana nakwambia hapa tukuja kutafuta hela. Kamwambia basi mama, mimi nilikuwa nakueleza habari za Yesu tu. Tukaachana, simsumbui na neno la Mungu, simsumbui. Siku moja akapatwa na shida. Mimi nilikuwa namshuhudia, sio kumhubiri, tulikuwa namshuhudia jinsi Mungu alivyonibadilisha. Na yeye alikuwa anafahamu nilivyokuwa zamani kule nikiwa sijaokoka, na baadaye akaona nimeokoka. Maisha yangu ni shuhuda kwake, anayatazama. Na akakataa. Lakini siku hiyo akapatwa na shida. Amepatwa na kitu kina uvimbe fulani umetokea chini ya titi lake kwa chini. Alafu ule uvimbe alivyokuwa akiutazama kwenye kioo, anasema unaongezeka kila dakika, kila baada ya muda akiangalia umekuwa mkubwa tena, umekuwa mkubwa tena. Akakimbilia pale Mwanza kuna hospitali moja inaitwa Hindi Union. Akaenda pale wakamwambia hii specialist atakuja hapa jioni kutoka Bugando. We tutakupa dawa ya maumivu, ukae hapa, atakuja jioni. Akakubali kulazwa, alafu angoje specialist wa jioni. Alipofika mchana saa 8 akachungulia tena. Akakuta lile jitu linalovimba limekuwa kubwa kuliko asubuhi. Akapiga simu. Sasa namtafuta yule mtani wake. Nikaja mbio namkuta pale. Yaani ujue saa ya mtu jamani, maringoringo yapo, lakini kuna saa ya Bwana kwa mtu. Ile aliponiona tu hivi, yani aliweka lishuka pembeni, akafunua blouse lake akainua, akaniambia, unaona hapo chini ya titi? Unaona? Unaona hapo chini ya titi?
Tunaona ile jitu lilovimba hapo. Asubuhi alikuwa hivi mtani, linazidi kuongezeka. Mwenzio nitapasuka, litakuja kunipasukia na utumbo utatoka nje. Kaambia ni jitu gani hilo? Asema liuvimbe tu limezuka. Lakini dokta hapa amesema wamemuita specialist wa Bugando atakuja hapa jioni saa 1. Mimi nitakuwa na hali gani? Niombee mtani. Nikamwambia mama, mimi nikuombee kwa neno gani? Maneno ndio kushuhudia mimi Mungu alivyonitendea. Uliniambia umekuja Mwanza kutafuta hela. Mambo ya Yesu na kuokoka hauko tayari kwa sasa. Akaniambia we mtani, yale yalikuwa zamani. Uoni nimekukumbuka kwamba hata wewe uliniambia Mungu alikuponya hivi, alikufanya hivi. Mimi nimekumbuka. Ndio maana nimekuita. Wewe niombee Bwana, mimi niko tayari. Kama ni kuokoka mimi niko tayari. Kwani kuacha mbege ina shida? Naambia, uko tayari kuokoka? Niko tayari. Unajua yale niliyomshuhudia alipokuwa anateseka, akakumbuka nilivyoeleza nilivyokuwa nimeteswa mimi nikaja kuokoka, na mambo ambayo Yesu amenitendea baada ya kuokoka. Anakumbuka kwamba yale yule Mungu aliyesema yule mtani wangu anaweza kunisaidia. Kwa hiyo ushuhuda wa aliyokutendea Mungu kwa mwingine ukishuhudia unaweza kuleta wokovu. Akakubali maneno ya Yesu pale pale hospitali, pale kwenye vitanda, wenzake wanasikia vitanda viko vingi pale. Na Mungu alivyokuwa analiangalia neno lake Bwana, muujiza uliotokea siku ile, lile liuvimbe lilitoweka pale pale. Akasema limetoweka. Nikamwona sasa anaanza kuona, anaanza eti hata sasa ananieleza sasa hivi hataki kuonyesha sana. Sasa anafunika titi lake sasa. Nilipokuja saa ile alilifunua lote. Sasa baadaye amepata fahamu za kwamba titi sio vizuri kuonyesha wanaume. Nikaona sasa amepona. Akaniambia nimepona na kweli nimeokoka mtani. Umeokoka? Sasa nadhani nadanganya. Nikamwambia basi uendelee na Yesu. Nilipotaka kutoka, wale wagonjwa vitanda vilivyokuwa viko karibu na huyu walikuwa wameona lile jambo. Nikaona wakati nataka kuaga nitoke, wamenitazama. Nikamwambia ndugu zangu, mimi si kwamba napendelea, kama na ninyi mnataka niwaombee mseme. Wakasema na sisi tuombee, na sisi tuombee, na sisi tuombee. Yani imani zao zimevutwa na ushuhuda mmoja tu. Wale sikuambia Yesu, wale sijakutana nao kuambia habari nyingi za Yesu. Waliona kwa macho matendo ya Yesu. Ule ushuhuda ulifufua mioyo yao. Nikamwambia lakini huyu amepona baada ya kusema yuko tayari kuokoka. Wakasema hata sisi tuko tayari kuokoka. Kwa hiyo nikawaombea. Saa 10 saa ya kuangalia wagonjwa niliporudi, hata wale niliowaombea mchana saa 8 nao wameruhusiwa, wameondoka. Mmenielewa? Ushuhuda wa kitu ambacho Yesu amekifanya, ukishuhudia mtu ambaye amekuwa makini kusikia, unaweza kuokoa ndugu yako. Ngoja nikusomee maandiko, na Mungu naye anasisitiza hayo. Ukisoma kitabu cha Mika, Mungu anasisitiza hayo. Ndio utajua kwamba Mungu anasisitiza haya mambo. Haya mambo Mungu anasisitiza katika watu yawepo. Habari za matukio ya matokeo, matukio yanayotokana na kuihubiri Injili katika watu, kuishuhudia Bwana Yesu anaweza kufanya nini katika maisha yake ya mtu, na kama alivyofanya vizazi na vizazi. Ile Mika 6 mstari nikusomee ule wa 3, anasema hivi: enyi watu wangu, nimewatenda nini? Nami nimewachosha kwa habari gani? Shuhudieni juu yangu. Tena anasema, kwa maana nalikupandisha kutoka nchi ya Misri na kukukomboa utoke katika nyumba ya utumwa. Nami naliwapeleka Musa na Harun na Miriam, Watangulie mbele yako. Enyi watu wangu, kumbukeni sasa alivyouliza Balaki mfalme wa Moabu na alivyojibu Balaamu mwana wa Beori. Kumbukeni toka Shitimu hata Gilgali, mpate kuyajua matendo ya haki ya Bwana. Mkumbuke, muiseme. Kumbukeni mseme, mbona hamwelezi kwamba mimi ndiye Mungu niliyewatoa Misri? Mbona hamuongei kwa ujasiri? Ninyi mliona bahari ya Shamu ilivyo, kitu kile kilichotokea siku ile. Mliona jinsi Farao na majeshi yake yalivyoangamia. Mbona katika mazungumzo yenu mkipita huku na huko siwasikii mkiongea sana? Nimewatenda nini? Nimewauzi? Mbona hamuongei hili jambo? Mungu anajua kwamba watu, hata wakati mwingine akituma manabii alikuwa anaambia nenda uambie mimi ndiye Mungu niliyewatoa katika nchi ya Misri, na mimi ndiye niliyoikata bahari ya Shamu na kuwapitisha, kuwavusha baharini. Neno hilo Mungu alikuwa analisema sana, habari ya kuvusha watu. Watu waliona wokovu wa Bwana kwa macho, upinzani haukuwepo. Nikwambie, katika watu wa Israeli wote waliovuka ile bahari ya Shamu, hakuna aliyekuwa na ujasiri wa kubisha kwamba Mungu ana nguvu ya kuweza kupasua bahari na watu wakapita. Hakuna. Yaani maneno yanapopungua ya ushuhuda, inaonekana kama kuna Mungu hayupo. Unajua pia tukisoma Isaya, Mungu anaonekana kama adimu, kama vile hayupo sana hata katika maisha yetu ya sasa. Kama Mungu alikuwa, wengine wanasema Mungu alikuwa wa baba, ndio alivyosema Gideon, Mungu alikuwa wa baba zetu, lakini sasa ametuacha. Ni kwa sababu kuna mambo ya fulani ya kimungu alikuwa anaona hayatokei. Ile Isaya 62, nikusomee Isaya 62 mstari ule wa 62 6 mpaka 7, anasema hivi: nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya, mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Endeleeni nyinyi watu mnaoona mambo makuu, mnaosimama kulinda kanisa la Bwana, mnasimama kwenye kuta zake, mnasema afu matendo yanatokea, mnaoombea, mnaofanya matendo yanatokea. Basi msikae kimya. Na mimi Mungu si nitakaa kimya, mkiniita naitika. Ile mnavyoita, kwa sababu hamnyamazi, na mimi naitika. Nyinyi mnaita, mimi naita. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu msiyojua. Ile ita yenu na ile itika yangu na kule kuonyesha kwangu mambo makubwa na magumu, kuna wapa nyinyi ushuhuda mbele za watu wasio na Mungu aliye na matendo makuu. Na Mungu wa matendo makuu haya anatukuzwa, na watu hawatamkataa Mungu huyu, ni rahisi kumwamini. Kwa hiyo tukijifanya ni watendakazi wa Mungu wa kimya, kila anayeokoka anashukuru Mungu alichomtendea kichini chini kimoyomoyo, ataonekana Mungu ni mkimya asiyekuwa na kitu kinachoweza kuonekana. Lakini kwa kadri tunapopita huko na huko, tunatangaza Injili, lakini tunashuhudia matendo makuu, ni rahisi watu wengi kuokoka. Alafu nikusomee na andiko lingine pia la mtu mmoja ambaye alitendewa muujiza. Yeye hakunyamaza. Hakunyamaza. Nikisoma kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 9 mstari wa 24 na 25, imeandikwa, basi mara ya pili wakamuita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi tunajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui, najua neno moja, kuwa mimi nalikuwa kipofu na sasa naona. Oneni, ninyi wenyewe mnanijua mimi ni kipofu siku zote, na huyo mtu aliniambia hivi na hivi, na mimi sasa naona. Habari nyinyi mnazozungumza nyingi kuhusu huyo mtu zaidi ya hili mnaloliona kwangu.
Mimi sijui. Oneni hili alilolifanya mpate kuamini. Kwa hiyo shuhuda nyingi tunazozisoma katika neno la Mungu zinathibitisha kwamba wale walioshuhudia walisababisha imani ya watu wengi kuinuka kuliko watu waliokuwa hawana la kusema kwa watu. Kuna watu hawana la kusema kwa watu. Yani Mungu hajaonekana kwao, wakati mwingine ni kwa sababu na wao hajanena lolote kwa linalomhusu Bwana katika maisha yao. Kwa hiyo nikusomee na andiko lingine la ushuhuda, Matendo 26:19. Ni parefu refu, lakini panaleta ushuhuda mrefu. Matendo 26:19 29 anasema hivi: kwa hiyo Mfalme Agripa, anasema Paulo, sikuyaasi yale maono ya mbinguni, bali kwanza naliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa, kwamba watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao. Kwa sababu ya hayo Wayahudi wakanikamata ndani ya hekalu, wakajaribu kuniua. Basi kwa kuwa nimeupata msaada utokao kwa Mungu, nimesimama hata leo. Kwa kuwa nimeupata msaada utokao kwa Mungu, mimi niliyekuwa ni uwawe mle ndani siku ile, nimesimama hata hivi leo, nikiwashuhudia wadogo kwa wakubwa, wala sisemi neno ila yale ambayo manabii na Musa waliyasema kwamba yatakuwa, ya kwamba Kristo hana budi kuteswa, na ya kwamba yeye kwanza kwa kufufuliwa katika wafu atatangaza habari za nuru kwa watu wake na kwa watu wa mataifa. Yaani yeye mwenyewe atakuwa wa kwanza wa muujiza kufufuka katika wafu. Alipokuwa akijitetea hivi, Festo akasema kwa sauti kuu, Paulo, una wazimu? Kusoma kwako kwingi kumekugeuza akili. Na Paulo alikuwa msomi. Alipokuwa akijitetea hivi, lakini pia Paulo akasema, sina wazimu, Festo mtukufu, bali nanena maneno ya kweli na ya akili kamili. Maana mfalme anajua habari za mambo haya, nami naweza kusema naye kwa ujasiri, kwa sababu najua sana ya kuwa hapana neno moja katika hayo asilolijua, kwa maana jambo hilo halikutendeka pembeni. Mfalme Agripa, je, waamini manabii? Najua ya kuwa waamini. Agripa akamwambia Paulo, kwa maneno machache wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo? Paulo akamjibu, namuomba Mungu kwamba ikiwa kwa machache au ikiwa kwa mengi, si wewe tu ila na hao wote wanaosikia leo wawe kama mimi, isipokuwa vifungo vyangu. Nimekueleza mimi nilikuwa wa kuuawa, nilikuwa ni uwawe, nimekueleza na jinsi Mungu alivyoniokoa. Wewe mfalme unajua yametendeka mbele ya macho yako. Sasa kitu kinachoshangaza hapa, yeye Festo anasema, kwa hiyo unataka kuniambia kwa maneno machache tu hayo ni mgumu kuokoka? Unataka kusema kwa maneno haya machache tu unaweza kunifanya niokoke? Akasema yawe kwa machache au niongeze maneno mengine, lakini nataka kukuambia kwamba Mungu anaweza kuokoa. Unajua nguvu ya huyu Festo ni imesha ya upinzani imeshushwa na ukweli kwamba yote alitendeka mbele ya macho yako, wewe ni shahidi. Kwa hiyo yule akajua tu kwamba Paulo sasa kinachofuata anataka niokoke. Yaani unasema mpaka mtu anasema hapa sina sababu ya kubisha. Ubishi wa nini? Nikupe mfano mwingine. Ni Marko 1 mstari wa 40, nikusomee pale na kuendelea.
Akaja kwake mtu mwenye ukoma, akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akamhurumia, akanyosha mkono wake, akamgusa, akamwambia, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika. Akamkataza kwa nguvu, akamkataza kwa nguvu, akamuondoa mara, akamwambia, angalia, usimwambie mtu neno lolote, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe alivyoamuru Musa kwa kutakasika kwako, ili iwe ushuhuda kwao. Lakini akatoka akaanza kuhubiri maneno mengi na kulitangaza lile neno, hata Yesu asiweze tena kuingia mjini kwa wazi, bali alikuwako nje mahali pasipokuwa na watu. Wakamwendea kutoka kila mahali, wanamfuata Yesu. Huyu ambaye aliambiwa usiseme, ameamua alipotoka. Aliambiwa kwamba aende aonyeshe kwa kuhani, yeye njia nzima. Kelele ni ushuhuda, kelele ni ushuhuda, kelele ni ushuhuda. Anasema yale ambayo Mungu amemtendea. Ushuhuda una nguvu ya kuleta mtu mwingine kwa Yesu. Mimi nakueleza kweli. Hata mtu akatokea kuwa mhubiri mkubwa wa maneno, akapiga kelele usiku na mchana, lakini taabu za watu, ile nguvu ya Mungu haigusi taabu za watu na kubadilisha maisha ya watu. Ni ngumu sana hiyo. Lakini neno la Mungu lina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Wakati unalihubiri, unaona lile neno linaenda kule watu waliko, linawaponya, linaenda kule waliko, linawafungua. Nikakwambia siku moja nilikaribishwa kwenye fellowship moja ya watu ambao wameokoka wakabaki kwenye kanisa lao, kwenye dini yao. Wakasema tumuite yule mlokole atueleze, tuna swali hapa hapa, tumeendelea na discussion hapo. Tumekuwa na discussion ya muda wa wiki 3-4 hapa. Je, Roho Mtakatifu ni lazima apokelewe na lazima awe mtu anene kwa Roho? Ni lazima kweli? Si Roho Mtakatifu tu ukibatizwa unaambiwa umebatizwa kwa jina la Mungu Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Kwa hiyo waliponileta wakanieleza urefu wa ile discussion. Mimi nikasema kama wamesha discuss maneno haya, niwaulize swali kwamba je, mmeshaona wenzenu wale wenzenu waliookoka wengine wa makanisa mengine walipokuwa wanapokea Roho Mtakatifu walinena kwa Roho? Wakasema tunaona. Je, katika Matendo ya Mitume mnaona wale waliokuwa hawana Roho Mtakatifu waliombewa Roho Mtakatifu wakapokea Roho Mtakatifu? Wakasema tuliona. Hasa nawauliza, na nyinyi mnataka kujazwa Roho Mtakatifu? Wakasema ndio. Kaambia njoni mbele. Njoni mbele. Yaani nakwambia hivi dakika 15. Unajua kwa sababu ni kanisa la dini, wakasema ngoja tulete mito. Nikamwambia sawa. Wakaleta mto wao mrefu. Wakapiga magoti pale kwenye mto, wakataka tuwaombee Roho Mtakatifu. Wakati nataka tu kuomba Roho Mtakatifu, wala sijaomba jamani, ndio nasema Mungu Baba, watu hawa wamemwamini mwanao Yesu Kristo. Na neno lako linasema katika kitabu cha Matendo hivi, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu, nanyi mtapata ondoleo la dhambi. Kisha anasema mtampokea Roho Mtakatifu ambaye ni kwa ajili yenu na watoto wenu. Nilipotamka ile mstari, kumaliza mstari, watu wameshajaa Roho Mtakatifu. Wamekubali ushuhuda waliouona katika ndugu za kwenye Biblia, kwenye agano, kwenye Matendo ya Mitume. Wameshakubali kwamba wameona wandugu zao ambao kweli wako wameokoka makanisa, wamejaa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ile ni rahisi kuleta wokovu kwao, ni rahisi kuleta imani juu ya kumpokea Roho Mtakatifu. Walijazwa pale pale, kila mmoja alifurahi. Walipotoka pale wanaanza kuimba na kushangilia, wamefurahi sana. Ushuhuda utokanao na tukio la nguvu ya Mungu unapokuwa unafikia watu, Una nguvu ya kuwafanya wengine kuamini na kuokoka. Ushauri wangu, tunapoenda kwa watu tutahubiri Injili, lakini yale Mungu aliyotutendea tusiache kuyasema, na Mungu ataendelea kusema na wengine na kuwasaidia wengine waliopitia taabu na dhiki kama za kwetu, na watamwamini Yesu. Nataka nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, nasimama nikijua mimi mwenyewe ni ushuhuda, ni ushuhuda katika wale walionijua kwanza. Ndio maana ukasema kama kweli mtu ameamini, azae matunda yapasayo toba, aonyeshe kitu kinachozaliwa ndani yake, kinachotokeza nje, kinachoshuhudiwa na watu. Na hii ndiyo imenisaidia. Nisingelikubalika hata wakati mwingine kwa watu kwamba nimeokoka, lakini yale ulionitendea hata nilipokuwa nikizungumza sikupata upinzani mkubwa, kwa sababu waliyaona yale matendo makuu na waliamini. Na wengine wameokoka tunao nyumbani mwako hata sasa, na wengine ni watumishi wako hata sasa. Hata sasa wale watakao kwenda kutii neno hili, Baba Mungu kaonekane, watakao kwenda kushuhudia matendo makuu ya yale uliowatendea, na wakazaliwe watu wengine kwa kuamini na kuokoka, katika jina la Yesu Bwana wetu, amina.
EAGT.